Yo, what's up? Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuonesha kwamba kuna ushindani kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ni vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen this time around. Hao watu wamezidi kukabana koo this time around, na ukiangalia Harmonize anazidi kumfukuza mbali. Kwa hiyo kutokana kwamba hao watu ni washindani this time around, kila mtu anakuja na tambo yake. Tambo ya Harmonize this time around ameweza kupostiwa na ukurasa wa Nigeria ambao unafahamika kama Trace Naija, na baada ya kupostiwa na Trace Naija wameweza kumposti na kumsindikizia caption ambayo inasomeka hivi: "Gear up is Harmonize, Harmonize TZ, time to take over." Wakawa wametag Trace Naija 325, afu wakawa wametag Trace Naija baada ya Harmonize kuwa amepostiwa katika ukurasa huo wa Trace Naija ambao unadili na wasanii wa Nigeria, lakini na Harmonize msanii kutokea Tanzania ameweza kupostiwa huko, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ametajwa kama msanii wa pili Afrika na mtandao wa Billboard kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye Sub-Saharan countries. Sasa moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu ni kwamba namba moja ameshika Burna Boy akiwa na total global viewers 435 milioni pointi 57, lakini Diamond Platnumz akiwa na 291.98 millions, halafu Davido akiwa na 285.76. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameweza kushika namba 2 katika hiyo list ambayo imetolewa na Billboard kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye Sub-Saharan countries. Usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section kule kushare na kusubscribe, utakuwa umecheki noma noma. Boom.